Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana siku ya leo kwa sababu ni Jumatatu njema sana ambayo Bwana amekusudia iwe ni wiki ya baraka kwetu, na tunaenda kusimama na kujiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo kawaida, na nitaenda kusoma maandiko halafu tutasikia nini Bwana anatufundisha na tutaenda kujiweka wakfu kama ilivyo kawaida. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Nitasoma kwa mafungu mafungu nikianzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu walioambiwa Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Sasa nataka kuna kitu tujifunze hapo tunapoenda kujiweka wakfu siku ya leo. Tunaona Yehoshafat alipata shida kidogo kutoka kwenye mataifa yenye nguvu yanakuja kumvamia, anazipata hizo taarifa. Halafu moja kwa moja hakutaka kuingia yeye vitani, akauelekeza uso wake kwa Bwana, amtafute Bwana. Halafu aliitie jina la Bwana juu ya ile hali ya uvamizi iliyokuwa ikiendelea. Tunaona maandiko yanasema Yuda wote wakakusanyika pamoja wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana, wamlilie Bwana kwa ajili ya kujikabidhi kwenye ile vita ambayo iko mbele yao. Sasa tunaona ya kwamba Yehoshafat baada ya kujikabidhi kwa Bwana, Bwana akaanza kusema naye. Ukisoma ule mstari wa 12, maandiko anasema, E Mungu wetu. Hapo sasa Yehoshafat anajaribu kujieleza kwa Mungu. Anasema, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Macho yetu yatazama kwako. Kama hivi leo tutakavyoenda kumwambia Bwana, wiki hii hatujui ni jambo gani ambalo adui ameliweka mbele yetu kama vita, lakini pia tunatamani baraka za wiki hii zote ziwe za kwetu. Tunakugeukia Mungu kutafuta uso wako Jumatatu kwa kujiweka wakfu, macho yetu ya kuelekea wewe, na wewe ukutane nasi na vyote vinavyotakiwa kuwa pamoja nasi kama baraka wiki hii, na kumwaibisha adui mbele yetu wiki hii, kwa sisi kujiweka wakfu mbele ya uso wako. Sasa angalia, mkono wa Bwana ni uaminifu sana. Uso wa Bwana humwelekea yule anayeliitia jina la Bwana, na hakika kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika, hatatahayarika. Maandiko yanasema mstari ule wa 15, Bwana akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Hamuhitaji kupigana. Mstari wa 17, hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Angalia, tunahitaji Bwana awe pamoja nasi wiki nzima hii. Tunajiweka wakfu kwa Bwana.
Tunamwambia Mungu, vita ya wiki hii sio yetu, ni ya kwako. Tunaiuza vita kwa Bwana. Haijalishi jaribu gani litakuja ili litutingishe wiki hii, haijalishi adui amejipanga kwa namna gani, licha ya kwamba tutatamka neno la kumharibu kila siku itwapo leo na kumwangamiza, lakini vita isiwe yetu, vita iwe ni ya Bwana. Vita iwe ni ya Bwana. Na sisi tunaelekeza macho yetu kwa Bwana kwa kujiweka wakfu kwake, kama vile Yehoshafati na Yuda wote walipojielekeza nyuso zao kwa Bwana na kumwambia Mungu, tunahitaji msaada kutoka kwako. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, huwa tunajitenga katika ulimwengu wa roho. Huwa tunatengwa kwa ajili ya kubarikiwa, huwa tunatengwa kwa ajili ya kulindwa, huwa tunatengwa kwa ajili ya kuinuliwa. Na mtu mmoja akanifurahisha sana wiki iliyopita, nilitoa ushuhuda huo pia, hii ni mara ya pili naongea. Alinishuhudia akaniambia, baba, wiki iliyopita ilikuwa ni mbaya sana kwangu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nilisahau kujiweka wakfu kwa Bwana, sikutoa sadaka ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Ilikuwa ni wiki mbaya sijawahi ona. Halafu wiki hii mara ya kuona nimeharibu wiki iliyopita, wiki hii nimerekebisha, nimetoa sadaka yangu. Na leo Jumatano alikuwa anakuja kunishuhudia, ilikuwa ni siku ya Jumatano pale Sinza kwenye ibada zetu za kila Jumatano. Ananiambia leo Jumatano, ni Jumatano tu, bado haijafika Ijumaa, ninaiona wiki yangu ikiwa njema sana. Mungu amemtazamisha, ameona ni kwa namna gani anapojiweka wakfu kwa Bwana siku yake inakuwa njema na wiki nzima inakuwa ya baraka. Lakini mara ambapo hakujiweka wakfu kwa Bwana, Bwana akamwonyesha ya kwamba utatembea katika hali hii kwa sababu mimi sipo, kwa sababu hujatengwa. Nikikuangalia sioni agano la kutengwa katika wiki hii. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akaelewa umuhimu wa kuweka agano la kutengwa, kuwekwa wakfu kwa Bwana, kwamba mimi nimetengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Jambo hile lina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Shetani analiona tena kwa macho ya wazi kabisa. Mapepo yakija anajua huyu ametengwa kwa Bwana. Uharibifu ukija unaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba huyu ametengwa na Bwana. Lucifer na malaika zake wote wakija kwako, wakija kwa watoto wako, wakija kwa mme wako ama mke wako, wakija kwenye biashara yako, wanaiona ile sadaka inayopiga kelele uliyoachilia siku ya Jumatatu kwamba huyu mtu ametengwa kwa ajili ya ulinzi, ametengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hatumwezi kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo katika ulimwengu wa mwili unanisikia kwa masikio yako ya mwili ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho hausikii wewe tu. Mapepo yanasikia, kuzimu inasikia, wachawi wanasikia, waganga wa kienyeji wanaoroga wanasikia. Katika ulimwengu wa roho wanaoona wanaona, iwe ni wachawi, iwe ni mizimu, inaona kwamba huyu mtu wiki hii hatumwezi. Wacha tumdanganye wiki ijayo asijiweke wakfu kwa Bwana ili tumweze. Yamkini tutembee kwenye biashara zake tuharibu, ama kwenye mahusiano yake tuweke faraka, ama kwenye mwili wake tuweke uharibifu kwenye magonjwa, ama tufanye hiki na hiki. Wanajaribu, lakini mara utakapojiweka wakfu kwa Bwana na ukatengeneza tabia ya kujiweka wakfu kwa Bwana, hakika wewe ni salama sana. Tunaona hapa Jehoshafati alijiweka wakfu kwa Bwana, akamwambia Bwana, hii vita mimi siwezi. Kama tunavyoenda mbele za Mungu tunaambia Bwana, hii wiki pekee yetu hatuwezi. Halafu mara baada ya kumwelekea Bwana, maandiko yanasema Bwana akasema usiwe na wasiwasi, usiogope, vita si yako. Imradi umeamua kujiweka wakfu kwangu mimi Mungu, ya kwamba unahitaji mimi niwe Bwana na Mwokozi wako kwenye vita hii, basi hiyo vita sio yako, kaa pembeni Yehoshafati. Vita hii ni yangu mimi Bwana, nitapigana na wewe utakaa kimya. Kwa hii wiki hii tunamhitaji Bwana akapigane, si tukakae kimya. Vita si yetu, vita ni yake Mungu. Tunaenda kuomba maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na tutaachilia sadaka zetu kwa Bwana, na tutamwambia Mungu wiki hii iwe ni wiki ya baraka sana, iwe ni wiki ya kuinuliwa sana, lakini vita iwayo yote itakapokuja isiwe yetu, iwe yako we Mungu, na utamwona Bwana. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umetusemesha leo katika ibada hii ya kujiweka wakfu kwako kupitia vile Yehoshafati alivyojiweka wakfu kwako na kukulilia wewe na kuelekeza uso wake kwako, na Yuda yote wakakuambia we Mungu ya kwamba Ile vita wanahitaji msaada wako. Nasi e Mungu uliye hai, tunageuza uso wetu kwako. Mimi na watu wangu wote ulionipa wa madhabahu hii Anza Siku na Bwana, tunageuza uso wetu kwako. Nyuso zetu zinakuelekea we Mungu aliye hai, tukisema peke yetu hatuwezi wiki hii, tunahitaji msaada kutoka patakatifu pako, tunahitaji neema. E Bwana Yesu, tunajua hii neema haiwezi kaja kirahisi, tunahitaji kutengwa E Mungu aliye hai, ili mapepo yatakapotuangalia yaone kutengwa kwetu, ili nguvu za giza zitakapotaka kutusogelea kuweka upandikizo wa nguvu za giza na uharibifu wake zione tumetengwa. E Mungu aliye hai, ni dhahiri mtu aliyejiweka wakfu kwako hashikiki na nguvu za giza, wala nguvu za giza haziwezi kumweza. Ndivyo ambavyo e Bwana tunajiweka wakfu kwako wiki hii nzima, tukiwa tumeshika sadaka zetu kama ilivyo kawaida. Siku ya Jumatatu tukija mbele ya uso wako tukijiweka wakfu, e Bwana, unapoachilia neema ndani ya maisha yetu, ukatuchore kama vile ambavyo ulitoa maelekezo ya zile miimo za kuta zichorwe na kuwekwa alama ya damu ya mwanakondoo, ili kila uharibifu utakapokuja uione ile damu ya mwanakondoo na hatimaye Israeli iwe salama. Na e Mungu uliye hai, ulipotaka kuachilia mapigo uliangalia ile alama wana wa Israeli walipoiweka kwenye miimo ya kuta zao, kwenye milango yao, kwa maana Bwana uliwatenga kinyume na uharibifu ule, uliwatenga wasipatikane na uharibifu. Ndivyo ambavyo e Bwana sadaka zetu tunazoachilia kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana ziwe kama alama katika miimo ya kuta zetu na nyumba zetu na milango yetu. E Mungu uliye hai, tukaonekanike katika ulimwengu wa roho ya kwamba tumetengwa kwa ajili ya kubarikiwa na wewe. Mapepo yajapotaka kusogelea yaone ile alama ya damu ya mwana kondoo na ile sadaka ya kujitenga kwetu inayopiga kelele. E Mungu uliye hai, adui ajapokuja kwa njia moja wiki hii asambaratike mbele yetu kwa njia saba. E Mungu uliye hai, tunajitenga na aibu iwayo yoyote, tunajitenga na taarifa mbaya zozote, tunajitenga na magonjwa yao yote, tunajitenga na hasara kwenye biashara, tunajitenga na uharibifu kwenye kazi, tunajitenga na kila hila za magonjwa kwa watoto wetu, tunajitenga na hila za magonjwa kwetu, tunajitenga e Bwana na hila za ajali. Wiki nzima hii ikawe ni wiki ya kuinuliwa na kubarikiwa, mabalaa yote yakakae kimya na kunyamazishwa. Tunajitenga kwa jina la Yesu. Na Mungu uliye hai, tunaomba sadaka hizi tunazozileta za kujiweka wakfu kwako e Bwana zikapige kelele katika kiti chako cha enzi. E Mungu uliye hai, ndio zikawe kielelezo cha kujiweka wakfu kwetu mbele za uso wako Bwana. Tunaomba neema yako Mungu itufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ile damu ya mwana kondoo. Asante kwa ule uweza na nguvu zako. Asante kwa kututenga na uharibifu wote. Tunajiweka wakfu kwako katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Mungu uliye hai, ukiangalia sadaka hii tunazoziachilia na ukazitakabali ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, na zikaachilie neema isiyo ya kawaida ndani ya wiki hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akulinde wiki nzima hii, iwe ni wiki ya mbaraka, iwe ni wiki ya kuinuliwa. Vita iwayo yote haitakuwa vita yetu, bali ni ya Bwana, kwa maana Bwana amesema nasi kwa neno lake. Nataka ushike sadaka yako sasa ya kujiweka wakfu kwa Bwana, sadaka iliyo bora, njema, yenye kumpendeza Mungu. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Uwe na siku njema, ninakutamkia baraka kwa jina la Yesu, amen.